Kusikia ujumbe wa neno lake siku ya leo. Ujumbe wa neno lake siku ya leo unasema baraka ni kuwa na ushirika wa ndani na Mungu. Baraka ni kuwa na ushirika wa ndani na Mungu. Na maandiko ambayo yanatuongoza kwenye somo letu ni kutoka waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ile ya 4 mstari ule wa 8, nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Sambamba na mstari huo tunapata mistari mingine kwenye kitabu cha Malaki sura ile ya 4 na ule mstari wa 5 na wa 6. Imeandikwa hivi: Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kukaa. Haleluya. Tunapotaja baraka, tunapotaja neno hili baraka, neno hili baraka huwa linapokelewa na watu kwa mitazamo mbalimbali. Kuna mitazamo ambayo ni sahihi, lakini wakati mwingine kuna mitazamo isiyo sahihi kuhusiana na neno hili baraka. Na mtazamo sahihi ni huu ambao tumeweza kuusoma katika maandiko yaliyotutangulia. Kwenye Yakobo 4:8 anasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Kumkaribia Mungu, kwa maneno mengine tunaweza kusema ni kuwa na ushirika wa ndani na Mungu. Ni kuwa na ushirika wa ndani na Mungu. Na kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu kuwa na uhusiano na Mungu na mtu kuwa na ushirika na Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Watu wengi au tuseme watu wote walioumbwa kwa mfano na sura ya Mungu wana uhusiano na Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyewaumba na akawatofautisha na vitu vingine vyovyote vile. Akawatofautisha na wanyama, akawapulizia pumzi ya uhai. Yeye mwenyewe akatoa pumzi yake ya uhai akawapulizia. Lakini kwa wanyama na viumbe vingine Mungu hakufanya hivyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo tunaweza kusema kila mtu kuna uhusiano au ana uhusiano na Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyemuumba. Kwa hiyo ana uhusiano wa kusema kwamba Mungu ni Mungu wake kwa sababu yeye ameumbwa na Mungu, na kama haitoshi amepuliziwa pumzi ya uhai, pumzi ya Mungu, anatembea na pumzi ya Mungu. Yaani ukiona mtu anaishi ni kwa sababu ile pumzi ya uhai ndani yake Mungu bado ameiacha ili aendelee kuishi. Lakini pamoja na watu wote kuwa na uhusiano na Mungu kutokana na uumbaji wake, kuumbwa kwao kwa mfano na sura ya Mungu, lakini sio wote wenye ushirika mzuri na Mungu, sio wote wenye ushirika wa ndani na Mungu. Na kama ambavyo tunajua, Mungu alipomuumba mwanadamu na kumweka katika bustani ya Edeni, alimuumba katika hali njema na kila kitu kilikuwa kiko sawasawa, na alikuwa na ushirika mzuri wa ndani na Mungu. Na maandiko yanasema Mungu alikuwa akimtembelea kila wakati kwenye ile bustani ya Edeni aliyomweka. Kwa hiyo Mungu alikuwa na ushirika mzuri na mwanadamu. Lakini tunaona baada ya uasi wa Edeni ndipo ambapo sasa mwanadamu akabaki tu na uhusiano na Mungu, lakini akawa amepoteza ule ushirika na Mungu. Ule ushirika wa ndani na Mungu ukawa umepotea. Mwanadamu akawa amepoteza ushirika wa ndani na Mungu. Na ndio maana tunaona akaanza kuukimbia uso wa Mungu na kujificha na kujiona yuko uchi, na akawa anajishonea majani ya mtini kama nguo ya kumstiri, baada ya kuona ya kwamba yupo uchi. Kwa hiyo alipoteza ushirika wake na Mungu. Na kwa sababu hiyo, tangu wakati huo kumekuwa na makundi mawili ya watu. Watu tu wenye uhusiano na Mungu kwa sababu yeye ni muumbaji wao, lakini hawana ushirika wa ndani na Mungu, ile fellowship. Na tunaona uasi wa Edeni ndio uliomfanya mwanadamu apoteze ile baraka ambayo Mungu alimbariki nayo. Ukisoma kwenye Mwanzo 1:26 mpaka 28 unaona jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu kwa mfano wake na sura yake, na akampa mamlaka ya kutawala uumbaji wake. Lakini akambariki pia, akampa baraka. Kwa hiyo pale alipokuwa na ushirika mzuri na Mungu, hapo tunaona ni baraka ndiyo ambayo ilikuwa inafanya kazi. Lakini baada ya hapo Badala ya baraka tukaona kutokana na ule uasi wa Edeni, mwanadamu akaingia kwenye laana, akapoteza ule ushirika mzuri na Mungu. Na baraka ni kuwa na ushirika wa ndani na Mungu. Hiyo ndiyo maana ya baraka, ndiyo mtazamo sahihi wa Mungu aliye hai. Tunapomzungumzia Mungu aliye hai, tunamzungumzia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na pia baraka ni kuwa na ushirika wa ndani na Mungu, ndiyo mtazamo pia sahihi wa Biblia, kwa sababu hatuwezi kumjua Mungu, hatuwezi kujua chanzo cha kila kitu pasipo Biblia. Tunapata usahihi wa kuwepo kwa Mungu, uumbaji wa mwanadamu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana kutoka kwenye Biblia. Biblia ndiyo inayofunua. Na kitabu cha Mwanzo ndicho ambacho kinatufunulia kuhusu Mungu, kuhusu mwanadamu na mwanzo wa kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo maana halisi ya baraka, tunapozungumzia baraka kwa mtazamo wa kibiblia, kwa mtazamo sahihi wa Mungu, tunamaanisha kuwa na ushirika wa ndani na Mungu. Haleluya. Kuwa na ushirika wa ndani na Mungu ambaye huyu Mungu ni baba yetu, ndiye aliyetuumba. Na walio wengi, watu walio wengi, unapozungumzia baraka wanakuwa na mitazamo mingine isiyo sahihi. Tunaposoma kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 4, Mathayo sura ile ya 4, tunapata maneno yanayomwonyesha Yesu ya kwamba Yesu akaongozwa na Roho nyikani ili aweze kujaribiwa. Na kule nyikani alifunga siku 40. Na maandiko yanasema alipokuwa kule nyikani au jangwani akiwa amefunga, mjaribu akamjia na majaribu yake. Kwa sababu Yesu alienda kule nyikani kwa ajili ya kumrejeshea mwanadamu baraka ambayo alikuwa ameipoteza. Kwa sababu tunafahamu ya kwamba Yesu ni Adamu wa pili. Adamu wa kwanza alishindwa na dhambi ikaingia duniani na watu wote tukahesabiwa kuwa wenye dhambi. Lakini Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo alipokuja Alikuja kwa ajili ya kurejesha ile baraka ambayo Adam na Hawa walikuwa wameipoteza. Baraka ambayo ni ushirika wa ndani na Mungu. Ndilo kusudi ambalo lilimfanya Yesu akaja hapa duniani. Na hata malaika anapomwambia Mariamu, anamwambia utamzaa mwana, jina lake utamwita Yesu. Neno Yesu maana yake ni Mwokozi, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu na dhambi zao. Kwa maneno mengine, ndiye ambaye atarejesha ushirika wa ndani wa watu na Mungu. Haleluya. Hilo ndio kusudi ambalo Yesu alikuja nalo. Kwa hiyo ili kutimiza lile kusudi, ndio tunaona akaongozwa na Roho nyikani ili ajaribiwe kwa siku 40. Akafunga siku 40. Na maandiko yanasema alipokuwa kule, mjaribu akamjia, yaani shetani. Na siku zote shetani ndiye aliyekuwa kikwazo pia kwenye bustani ya Edeni kwa baraka za Adam na Hawa, au Adamu wa kwanza. Kwenye ile Mwanzo 3 unaona shetani alikuja kwa umbo la nyoka kwa Hawa, na lengo lake ilikuwa ni kumuondoa mwanadamu kwenye ile baraka ya kuwa na ushirika wa ndani na Mungu, na akawa amefanikiwa. Lakini tunaona sasa baada ya Adamu wa kwanza kushindwa, Yesu anakuja kama Adamu wa pili kurejesha ile baraka ambayo ni ushirika wa ndani na Mungu mwanadamu aliyoipoteza. Na tunamwona Ibilisi ambaye ni mjaribu akimjia Yesu. Na anapomjia Yesu anakuja na majaribu yake. Lakini majaribu yake yote yale makubwa matatu ambayo ukisoma hapo unayaona aliyomjaribu Yesu, lengo lake ni kujaribu tena kumuondoa katika ushirika wake wa ndani ambao Yesu alikuwa nao na Baba yake. Na hapo ndipo tunapoona mtazamo wa watu wengi usio sahihi kuhusiana na baraka. Watu wengi wamedanganywa na shetani, lakini tunaona Yesu yeye alimshinda shetani katika yale majaribu na hakukubali kudanganywa. Maandiko yanasema mwisho wake shetani akamwacha akaenda zake, hakufanikiwa kumdanganya. Na watu wengi wamedanganywa kuhusiana na baraka. Yesu alipokuwa pale mlimani, pale jangwani, maandiko yanasema shetani akamchukua mpaka juu kwenye kilele cha mlima, akamwonyesha miliki zote za duniani. Akamwambia, hizi miliki zote ziko mikononi mwangu, na mimi kuna njia rahisi tu, ukinisujudia nitakupa. Nitakupa. Sasa shetani alipokuwa anamwambia vile Yesu, unajua Yesu Alikuwa ni mwanadamu kwa 100% wakati huo anajaribiwa na Shetani. Ndio maana maandiko yanasema aliona njaa, na ndipo Shetani akapata nafasi ya kumjaribu. Kwa hiyo Yesu akiwa mwanadamu na Mungu kwa 100%, 100% alikuwa ni Mungu, ila alipovaa mwili hakutumia uungu wake. Kwa hiyo akiwa amevaa mwili, Yesu alijaribiwa kama mimi na wewe tunavyoweza kujaribiwa. Aliona njaa, alitamani vitu pia, alitamani mwili. Maandiko yanasema mwili siku zote huwa unatamani ukishindana na roho. Kwa hiyo naye alikuwa na mwili kama huu mwili wako na mwili wangu ambao kila siku unatamani ukishindana na roho. Na tunaona shetani sasa anatumia hiyo nafasi ya kujaribu kumtoa Yesu kwenye lile lengo lake la kutaka yeye ashinde, na kwa sababu yeye akishinda atawarejeshea na watu wengine ule ushirika wa ndani, ile baraka ambayo ni ushirika wa ndani na Mungu. Ndio maana Yesu kwenye ile Yohana 16:33 anasema ulimwenguni, anawaambia wanafunzi wake, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mimi nimeushinda nini? Ulimwengu. Nanyi jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo tunaona akiwa pale juu, Ibilisi anamjaribu kwa kumpa mtazamo usio sahihi kuhusiana na baraka. Yeye kwake Ibilisi, baraka ni kuwa na kila kitu kilichomo kwenye huu ulimwengu. Kwa sababu alipokuwa pale juu alimuonyesha kila kitu, fahari ya ulimwengu, majumba, magari, utajiri wote, dhahabu, fedha, nini, anamwambia kila kitu kilichomo humu nitakupa. Na watu wengi wameingia kwenye huo mtego wa Ibilisi. Maandiko yanasema msipende dunia na vitu vilivyomo ndani yake, kwa sababu mtu akiipenda hii dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Sehemu nyingine anasema angalieni mioyo yenu isilemewe na masumbufu ya maisha haya, ikaja ghafla ikawakuta hamjajiandaa, ikawakuta hamko tayari. Anamwambia imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako peke yake. Wa kusujudiwa ni Mungu peke yake. Na sehemu nyingine Yesu anasema ni faida gani mtu akipata ulimwengu wote na kisha apate hasara ya nafsi yake? Sasa Yesu aliweza kufahamu maana ya baraka, kwamba baraka ni kuwa na ushirika wa ndani na Mungu. Na alipoenda pale nyikani ili ajaribiwe, Yesu alihakikisha anadumisha ushirika wake na Baba yake. Yesu kila wakati alikuwa anasema siwezi kufanya jambo lolote kama sikusikia kutoka kwa Baba yangu, kuonyesha ya kwamba alikuwa na ushirika wa ndani na Mungu. Na hiyo ndio aliyokuwa anajua kwamba ni baraka pekee ya kuilinda.
Alikuwa tayari kupoteza kila kitu, lakini sio kupoteza ule ushirika wa ndani aliyokuwa nao na baba yake. Kwa hiyo watu wengi tunapozungumzia baraka wanaangalia yale ambayo yapo hapa ulimwenguni, yale ambayo shetani, zile miliki za ulimwengu ambazo shetani alikuwa anamuonyesha Yesu: magari, majumba mazuri, mashamba, ule utoshelevu katika maisha haya ya hapa duniani. Na watu wengi ndio wanafukuzana na mambo hayo wakifikiri hiyo ni ndio baraka. Wengine wanatumia hiyo imeingia hata kwa kwenye makanisa yanayoamini kuhusu wokovu. Yaani mtu kama hana gari, hana nyumba, hana yale maendeleo makubwa yanayoonekana, hana utajiri wa hapa duniani, wokovu wake unaanza kutiliwa mashaka. Anaambiwa Mungu huyu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni Mungu wa baraka. Inakuwaje wewe huna gari, huna nyumba nzuri, huna mashamba, maisha yako yanaonekana kama haujafanikiwa? Ni kweli Mungu anapokubariki, hayo mengine anayoyasema, majumba, mashamba, magari na kila kitu ni ziada. Sababu kanuni ya Mungu inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Ni kweli Mungu anabariki, lakini baraka haina maana ya kuwa na magari, kwa sababu hata waabudu shetani wana magari, hata waabudu shetani wana majumba, hata waabudu shetani wana mashamba, wana utajiri wa kila aina, ni mabilionea. Na Yesu akawaambia wanafunzi wake, haki yenu isipozidi haki ya hao watu wengine hamtaingia. Kwa hiyo kama watu wengine wanakuwa na mtazamo kwamba kwao baraka ni kuwa na vitu vya dunia hii vinavyopita, Na wewe mtu wa Mungu ambaye unamwamini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, unayeamini Biblia takatifu, unakuwa na tofauti gani sasa? Lakini tunaposoma Biblia tunafahamu ya kwamba baraka ya kweli ni pale tunapokuwa na ushirika wa ndani na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na Biblia inazungumzaje kuhusiana na baraka? Chanzo cha baraka ni kutoka katika vilindi vya ndani ya moyo wa mwanadamu. Kwenye Mithali 4:23 anasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana uko kwenye moyo ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na tunaona Ibilisi alipoenda kumjaribu Yesu pale nyikani, tunaona Yesu alikuwa anajua kuhusiana na baraka ya Mungu. Na kwa sababu alikuwa anajua, aliamua kuulinda moyo wake. Na shetani alienda pale kumharibia, alikuwa amekusudia, alipoenda kumjaribu, alikuwa amekusudia kumharibia lile lengo lake, ile ndoto yake iliyomfanya aje hapa duniani. Tunaona Ibilisi alikuwa anaenda kumharibia. Ndio maana anamwambia nisujudie tu nitakupa hivi vyote. Yaani alikuwa na maana ya kwamba wewe huna sababu ya kwenda msalabani upate mateso uwafie hawa watu, lakini ukinisujudia tu mimi nitakuachia hawa watu na kila kitu. Lakini tunaona Yesu aliamua kuulinda moyo wake. Maandiko yanasema aliyezaliwa na Mungu haendelei katika dhambi, bali hujilinda, na yule mwovu hawezi kumgusa. Kwa hiyo tunaona shetani alishindwa, hakuweza hata kumgusa Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa anajua maana ya baraka, kwamba baraka ni kuwa na ushirika wa ndani na Mungu. Na tunaona Adam na Hawa waliweza kushindwa kulinda mioyo yao. Na maandiko yanasema moyo ni mdanganyifu. Kwenye ile Yeremia 17:9-10 anasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, yaani ugonjwa wa kuua. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, na una ugonjwa wa kuua. Nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Unaona, moyo wa mwanadamu unakuwa ni mdanganyifu, na ndio unaleta mitazamo isiyokuwa sahihi kuhusiana na baraka. Moyo unatafsiri baraka kwamba ni mafanikio tu ya ulimwengu huu, na kuacha upande mwingine wa mafanikio ya kiroho yaliyoko upande wa pili. Lakini tunaona Yesu yeye aliangalia pia, yeye kipaumbele chake yeye aliangalia kwanza mafanikio ya kiroho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo haikuwa mafanikio ya hapa ulimwenguni, haikuwa kipaumbele kwake. Na ndio maana hata Yesu kwenye ile Mathayo 5:8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Yaani ni heri mtu ambaye ana moyo safi, hata kama hana kitu kingine chochote, lakini moyo wake ni safi, atamuona Mungu. Atamuona Mungu akiwa upande wake, atamuona Mungu akimpigania, atamuona Mungu akitenda miujiza. Na Tunaona mazingira mazuri yanayofungua mlango wa baraka za Mungu. Tunaona ni pale mtu anapotembea nuruni. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:5 mpaka ule mstari wa 7 tunasoma hivi: na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona kwa sababu Mungu ni nuru, anasema kama tukitembea nuruni kama yeye alivyo katika nuru, tunaweza sasa kushirikiana naye. Si unajua watu wanafanya, mnasema si kolabo, eh? Si ndio? Ili kufanikisha jambo, yani kuna kushirikiana kufanikisha jambo, kama vile waimbaji wanashirikiana kuimba wimbo fulani, na ule wimbo unakuwa ni mzuri kweli kwa sababu ya ule ushirika ambao wameufanya. Sasa tunapoishi maisha ya kujilinda kama Yesu alivyofanya, tunakaribisha ushirika wa ndani na Mungu. Tunakuwa na ushirika wa ndani na Mungu. Na tunapokuwa na ushirika wa ndani na Mungu, kama ambavyo tumesoma, Mungu anakuwa pamoja na sisi. Lakini huo ushirika wa ndani na Mungu unatufanya pia kuweza kushirikiana hata sisi kwa sisi, watu ambao tumeokoka, kwa sababu tunatembea nuruni. Wote tunatembea nuruni. Ndio maana anasema tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu yatusafisha na kutuondolea udhalimu wote. Yaani ile baraka ya kuwa na ushirika wa ndani na Mungu inakuwa pamoja nasi. Na hiyo baraka ya kuwa na ushirika wa ndani na Mungu inatuwezesha pia kuisikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii na kuyatunza kuyafanya maagizo yake. Unapotembea nuruni inakusaidia pia kuweza kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyatunza kuyafanya maagizo yake. Sehemu nyingine Yesu anasema, kondoo wangu waisikia nini? Sauti yangu. Wanaisikia sauti yangu. Wanaisikia sauti yake kwa sababu wana hiyo baraka ya kuwa na ushirika wa ndani na Mungu. Unajua kuna wakati Yesu baba yake na mama yake Yusufu na Mariamu, sijui ilitokeaje, wao wanaenda, lakini wakajikuta Yesu hayuko nao, Yesu hatembei nao, yaani wamebaki wenyewe, wameshaenda, na inaonekana walienda umbali mrefu. Ndio wanashtuka Yesu hayupo pamoja nao.
Ninasema hivyo kwa sababu gani? Ninaona kwamba walienda umbali mrefu kwa sababu wamerudi wanamlaumu Yesu, wanamwambia umetupa tabu, umetutaabisha. Wakaanza kumtafuta Yesu yuko wapi? Wakarudi wanakuta Yesu yuko hekaluni anafundisha. Yesu anaendelea kufundisha, analetewa habari, anaambiwa baba yako na mama yako hapo kule nje wanakutafuta, wanakuulizia. Yesu anawaambia, ni kama alikuwa anawakana sasa. Yesu anasema ndugu zangu, ni hawa walioko hapa ambao wananisikiliza, hawa ambao ndio wana ushirika wa ndani na mimi, ushirika wa ndani ambao wanajifunza neno la Mungu, wanapenda neno la Mungu. Ni kama Petro pia. Yesu inafika mahali anauliza, na ninyi mnataka kuondoka? Petro anasema twende kwa nani? Na wewe una maneno ya uzima. Tuna ushirika wa ndani na wewe na hatuna pa kwenda kwa sababu tu ya neno la uzima au maneno ya uzima ulionayo. Ni kuwa na ushirika wa ndani na Mungu. Na kuwa na ushirika wa ndani na Mungu ni kupata kibali cha Mungu au kukubalika na Mungu. Mtunga Zaburi anasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, ee Mungu. Kwa hiyo unapokuwa na ushirika wa ndani na Mungu unapata kibali mbele za Mungu, ambayo ndiyo baraka ambayo Mungu anahitaja katika neno lake. Na tunaona baraka au kibali huanza na mtu mmoja. Katika Biblia tunaona Mungu alimuumba Adam na Hawa na akawa amewabariki kabla ya uasi. Lakini baada ya uasi pia tunaona uzao wa mwanamke ambaye ni Yesu Kristo uliweza, Yesu alifanikiwa kuwa na ushirika mzuri na Mungu na akaweza kumrejeshea mwanadamu ile baraka ya kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Lakini tunapoangalia kwenye Biblia tunapata habari za Ibrahimu. Ibrahimu huyu anajulikana kama baba wa imani. Naye Mungu alimwahidi baraka kwa sababu tu ya kuwa na ushirika wa ndani na Mungu. Ibrahimu akaweza kupata kibali, akabarikiwa yeye mwenyewe, lakini tunaona pia uzao wake ukabarikiwa kupitia yeye, na hata mataifa yote yakapokea baraka kupitia kwa Ibrahimu. Naposoma kwenye Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 14. Wagalatia 3:7 mpaka 14. Tunasoma hivi: Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa. Anasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo tunaona Mungu alimbariki Ibrahimu ambaye alikuwa na ushirika wa ndani na yeye, na tunaona akambariki hata mtoto wake Isaka, akambariki hata mtoto mjukuu wake Yakobo. Haleluya. Akaendelea kumbariki hata Yusufu, na uzao wake ukaendelea kubarikiwa. Na hapa anazungumzia kwamba ile baraka haikuishia tu kwenye uzao wake, imevuka na kuwafikilia hata mataifa, watu ambao sio Wayahudi, sio wale ambao walikuwa wamekusudiwa, sio wale ambao Mungu alikuwa amewakusudia. Lakini tunaona hiyo neema ya Ibrahimu, hiyo neema ya baraka ya Ibrahimu imeweza kusababisha hiyo baraka kwamba iwafikirie watu wote ikiwemo sisi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ushirika mzuri wa ndani na Mungu Baba anayebariki au mwenye baraka ndio ambao ulimfanya Ibrahimu akaweza kubarikiwa. Ukisoma kwenye Mwanzo 17 mstari ule wa 4 na wa 8. Mwanzo 17 4-8. Tunasoma hivi: Mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako utaitwa tena Abram, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona baraka ya mtu mmoja ilisababisha baraka ya watu wengine pia.
wa uzao wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukisoma pia kwenye Mwanzo 22, Mwanzo 22 15 18. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona ule ushirika mzuri wa ndani ambao baba yetu wa imani Ibrahimu alikuwa nao ulisababisha baraka ya watu wengine pia. Ndio maana unaona hapa anarudia rudia, anasema kwenye maandiko ambayo tumesoma, anasema baada yako. Yaani Mungu anamwambia kwa sababu wewe umeitii sauti yangu na umekuwa na ushirika mzuri na mimi, kwa hiyo hata uzao wako, hata kama wewe haupo umeshaondoka, kutakuwa na mwendelezo wa hii baraka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama ambavyo tumeona baada ya uasi, tunaona Yesu Kristo ndiye ambaye alitamkwa kwenye ile Mwanzo 3:15, uzao wa mwanamke. Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, utauponda kichwa uzao wa nyoka, na uzao wa nyoka utauponda kisigino uzao wa mwanamke. Alikuwa anazungumzia Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati huo huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu wa ukombozi. Na baada ya hapo ndio tunaona manabii mbalimbali wakaanza kutabiri, kina nabii Isaya wakatabiri habari za Yesu, kina nabii Zekaria, kina nabii Mika wakatabiri habari za Yesu. Na tunaona huyu baba wa imani kabla ya Mungu kumtoa Yesu Kristo ambaye ni mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu, maandiko yanasema Mungu akatafuta mtu amjaribu kwanza kama yeye ana moyo wa kutoa kama yeye Mungu anavyotaka kutoa. Kwa hiyo akampata Ibrahimu. Na alipompata Ibrahimu, mtu mwenye baraka ya Mungu, mtu mwenye ushirika mzuri na Mungu, Mungu akapendezwa, ndio akaamua kumtoa na yeye Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Soma pia kwenye Wakorinto wa kwanza 8:6. Korinto wa kwanza 8:6. Hata oh sorry, ni Wakorinto wa pili. Korinto wa kwanza 8:6. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, Ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake, yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo na sisi kwa yeye huyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona ushirika mzuri wa ndani wa baba wa kiroho. Napozungumzia baba wa kiroho, tumeanza na kuona ya kwamba baraka ya Mungu ni kuwa na ushirika mzuri au wa ndani na Mungu Baba, ambaye yeye anabariki, ndiye mwenye baraka zote. Lakini tunaona ushirika hauishii tu, Biblia haitaji tu ushirika mzuri wa ndani wa kuwa na Baba ambaye ni Mungu ambaye anabariki, lakini pia kuna ushirika mzuri wa ndani wa kiroho na baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni mwanadamu. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 4:15 mpaka 16, tunasoma hivi. Nianze na 14. Anasema, siandiki hayo ili kuwatayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Haleluya. Basi nawasihi mnifuate mimi. Kwa hiyo tunaona hii baraka ambayo ni kuwa na ushirika wa ndani na Mungu haishii tu kuwa na ushirika wa ndani na Mungu. Tunaona hapa Mtume Paulo anapoliandikia kanisa la Korintho kulisaidia kwa mambo mengi ambayo kanisa la Korintho lilikuwa nalo.